Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Dawa Feedback, tukiwa katika msikiti wa Omar bin Khattab Mukuru Ruben hapa. Ndugu zangu Waislamu, jana kumekuwa na mvua kubwa sana ambayo imenyesha Nairobi County, imenyesha kubwa kabisa mpaka ustadhi ananitaarifu ananiambia mahala walikuwa wameweka chakula iliweza kuingia maji, mchele ikaingia maji, unga ya ngano maji, So ikawa ni mtihani. Basi imebidi tufanye replacement. Tumekuja na chakula kingine pia cha kuendeleza katika iftari ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekuja na unga ya ngano, nimekuja na kawaida, nimekuja na mchele na pia kuna tende tumesema katika mzunguko wetu tusikose tende hapa katika msikiti Omar bin Khattab, na pia kuna sukari kwa sababu ya chai ya jioni insha Allah. So ndugu zangu Waislamu, ni mtihani. Mvua pia ni baraka na mvua pia inaweza kuwa mtihani pia, kwa sababu hata saa hii sisi tumepitia barabara tofauti. Hauwezi pitia Enterprises Road kwa sababu imeziba maji na gari hazipitii hapo, so inabidi tumepitia njia ndefu kuzunguka kuja hapa kwa sababu ya hali ya mvua ya jana usiku, imenyesha usiku mzima hapa Nairobi. Kwa hivyo alhamdulillah pia tutaangalia ndani msikiti already umepakwa rangi upande wa ndani, tunabakisha pia upande wa nje.
Leo huku lakini mvua ndio
Mvua ndio imenyesha.
imenyesha
Ustadhi leo ukimwangalia amejihami katika hali ya kudili na maji. Nyumba ambazo wanaishi za mabati hapo ndani zimeingia maji sana, na ndio tunasema inshallah Waislamu tunaomba tupate mdhamini ama tupate mwenye roho njema atujalie tuweze, yani Allah amguze mahala tuanze mjengo wa hizo nyumba, tufuje za mabati tujenge mawe insha Allah. Kwa hivyo tunaomba ajitokeze mtu kama anaweza kuja akasimamia mwenyewe kiwanja hiko akajenga mwenyewe, alhamdulillah. Ikiwa pia atajenga through sisi ni sawa kabisa. Kwa hivyo kama tulivyosema ni kwamba msikiti rangi upande wa mbele ama wa nje ni kwa sababu ya mvua utaanza kupakwa. Ndani imepakwa rangi, tutaiona insha Allah rangi yake upande wa ndani. Sijui ustadhi, una lipi la kusema? Karibia hapa kidogo. Nakuona uko katika hali ni hivyo hivyo.
nimelala kusimama, maji ya kiuno na uko kwa room. Bas alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni mwezi ambao kwamba umeandaliwa Waislamu kwa ajili ya kujiweka karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma salli wa sallim ala nabiyina wa ala ali Muhammad.
Ndugu zangu Waislamu, ni Ramadhani, lakini Ramadhani kama hii ni Ramadhani ambayo kwamba tuko katika kijiji ambao kijiji kama hiki ni kijiji ambacho kwamba tukiangalia wengi ni Wakristo, si Waislamu. Tukiangalia tumezungukwa na nyumba zaidi ya za Wakristo kuliko Waislamu wanaishi mbali. Na pia tukiangalia ni sehemu ambayo kwamba mvua ikinyesha kidogo inaleta mitihani, na hii yote hatuwezi laumu mtu, bali ni kudra yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ndiye analeta neema yake na yeye ndio anasababisha iwe hivyo, na siku nyingine pia unaweza pata fursa ya kuwa na raha. Basi ndugu zangu Waislamu, tuko katika msikiti wa Masjid Omar bin Khattab ambao kwamba tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao huwa tunafuturisha watu, na katika msikiti huu Tumetokea tu, tuseme ni Allah ndivyo alikuwa amepanga, hatuwezi laumu mtu. Kwa hivyo ikiwa Allah amepanga, hakuna mwanadamu ambaye kwamba anaweza kulitangua isipokuwa Allah mwenyewe, na Allah mwenyewe huwa ana sababu ya kufanya hivyo, na sote hatuwezi kumlaumu, basi ni kuregesha shukurani kwake tukasema alhamdulillah, kwa sababu tuko wazima, tumelala, tumeamka, tuko wazima na kila kitu kinaendeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika ajili ya kwamba huwa tunafuturisha watu na huwa kila tukija kwenu tunaomba msaada ama tunaomba kwenu nyinyi ya kwamba wako katika huu msikiti wengi ni wale ambao kwamba wameingia katika dini ya Kiislamu, si wale ambao kwamba wengi ambao kwamba wamezaliwa katika Uislamu. Changamoto ziko, lakini changamoto zenyewe sizioni kubwa sana, kwa maana changamoto hizi ni za kawaida ambazo kwamba hatuwezi kuwa ati ni changamoto basi tukawa tunalaumu sana, lakini kama tunavyoona chamani wetu ambayo kwamba ndiye chamani wetu mkubwa ambao kwamba anasimamia kila pembe ya huu msikiti, ambao kwamba anasimamia kutuletea kile ambacho kwamba Waislamu wamechanga na kutuletea, amekuja kukava katika lile gap ambayo kwamba kidogo maji imekuja tatiza, na tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampatie nguvu ili amweke katika huu mwezi na mwezi mwingine na ampatie afya.
Amin. Amin.
Ndugu zangu Waislamu, hii shughuli ni mimi na wewe ambao kwamba tumeletewa ili tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba pia tutajizatiti, ambao kwamba tutashikana mikono ili tusukume. Ukimsaidia mtu ambaye kwamba ameingia katika dini, basi ni sawa ambao kwamba kwamba umeinua daraja yake, ambao kwamba umemweka katika imani, ambao kwamba anajua kwamba yuko na wenzake katika dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuko katika kufuturisha watu, tunaomba mikono na tuko katika, tukiangalia katika sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya maji pia, tunaomba mikono yule ambaye kwamba atakuwa ameguswa kidogo na ile ambayo kwamba limetia, basi aunyoshe mkono wake wa baraka katika mwezi kama huo na afanikishe, au atakuwa ni mwenye kusaidia ili na lile, hata kama atakuwa ni kidogo ambacho kwamba atasaidia, basi Mwenyezi Mungu atafungulia zaidi, au atasaidia miongoni mwa hizo na nyinginezo. Kufikia hapa, ndugu zangu Waislamu, nasema haya yote yanafanywa kwa ajili ya dini ya Kiislamu, wala haifanywi kwa ajili ya eti mtu labda ajisifu. Hakuna mtu ambaye anajisifu na hakuna mtu ambaye kwamba anajipiga kifua kwamba yeye ndiye amefanya, bali yeye anafanya kutokamana na kudura ya Allah, na Allah ndiye ambaye kwamba anampatia nguvu ya kufanya neno kama hilo. Basi sote pia tunaweza kwamba Allah kutuinua na kutupatia nguvu kufanya maneno kama hayo, na tukawa ni wale ambao kwamba tunaziweka nyoyo zetu kwa wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewabariki. Kufikia hapa, narudisha shukurani kwenu ya kwamba tunamshukuru Allah, tunapata kile ambacho kwamba mnakituma, ambacho kwamba hatuseme ni kidogo, ni kingi, kwa maana tukiangalia saa hii maisha ni magumu. Kile ambacho kinapatikana tunajua kwamba ni kingi, kwa maana ni kitu ambacho kwamba kimetoka kwenu na kimefika kwetu, basi ni kingi, na tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika. Pia tunaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie na awafungulie zaidi katika mikono yenu na kipato chenu na majumba yenu. Kufikia hapa, wa hadha, assalamu alaikum wa ala minkum.
Naam, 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 ndivyo hivyo, lazima tuendelee na Ramadhan feeding program tunaendelea nayo hapa katika Masjid Omar bin Khattab, na ndio uliona msikiti wakati tunaujenga ilibidi msingi ulikuwa ni kama wa nyumba mzima. Hapa ustadhi, ungekuwa tukijenga msikiti, msingi wake umeanza chini sana, umeanza chini sana, ndio unaona msikiti kuingiwa na hii maji hapa ni gumu. Msikiti uko sawa, uko salama salimin, japokuwa kule juu pia Mungu akijalia tukipata mdhamini atufungie kule juu kabisa na mabati.
Naona sehemu iko na matakataka mengi sana.
Kunataka mabati karibu mabati 100, ambayo hizo ni karibu 100,000 inshallah tukapata na chuma, so kufunga juu ni karibu 200,000, kufunga juu kabisa ikue, itakuwa ni kama hall ingine itakayotumika na Waislamu. Kwa hivyo mimi sina mengi, nasema tuzidi kujitolelea katika feeding program zetu na alhamdulillah, ustadhi aliponiambia chakula kingine kimeingia maji, hakikuwa kimewekwa msikitini, kilikuwa kimewekwa store ya nyuma ya nyumba za mabati, na ndio ikawa mtihani, lakini leo itabidi tuweke kwa msikiti inshallah.
Inshallah.
Kwa hayo machache tunaombea wale ambao wanajitolelea, yule ambaye amejitolelea kwa chochote kwa ajili ya feeding program, Mwenyezi Mungu amlishe siku ya Kiyama, amlipe jana, amfutie madhambi yake,
Amina. Amin. Amin.
Amtakabalie saumu yake, amjalie ni watu ambao ni waheri hapa mpaka siku ya Kiyama inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kwanza lililo kubwa ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Japo kwa uchache mimi huwa tunasema alhamdulillah, kwani Allah anasema mkinishukuru nitawazidishia. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, utajiri aliyokuwa amepewa huo wote alipewa kwa sababu ya shukurani. Kila alipokuwa akipata yeye alikuwa anashukuru, anakumbuka kwamba ni fadhila ya Allah, na hilo ndilo nataka kila wakati napenda kukumbushana, hususan na ndugu zetu Waislamu ambao pia wanaingia katika dini, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sio kwa Allah tu. Katika kauli ya Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema asiyeshukuru binadamu pia hawezi shukuru Allah. Pia kuna kushukuru binadamu. Wallahi, juzi tu tumeomba kupata rangi ama ni kumeombwa mambo ya rangi. Alhamdulillah, Muislamu alijitolelea, ndio hiyo rangi ishakuja, na walioitisha rangi, japokuwa ni msikiti ilikuwa pia ni chafu chafu upande wa rangi, wamejituma alhamdulillah. Pia nao wanastahiki kushukuriwa kwa sababu wamejitolelea kwa ajili ya Allah, tofauti sana na wengine wakiona hata kama ni jambo la msikiti mtu anataka pesa, lakini hawa walisema leteni rangi, sisi tutapaka. Na alhamdulillah imepakwa hii msikiti, imepakwa kwa wanawake huko juu, bado nje tu inshallah, na najua watatekeleza. Ni hali ya mvua jana, alhamdulillah Nairobi tumepata mvua, sijui tutashukuru. Ndio hiyo, lazima tushukuru kwa kila hali. Mvua imefunga mpaka barabara, imebeba bridge hapa kijijini, imebeba daraja. Ilikuwa ni mvua kubwa sana. Ustadhi amelala amesimama, huyu hajalala kwa sababu anakaa katika nyumba hizi za mabati zetu za msikiti hapa na madarasa. Leo amelala amesimama, sijui ni kulala amesimama ama
Ana wima.
Ama ni wima, sijaielewa vizuri. Maji yalikuwa yamemfika hapa kwa tumbo mpaka imefikia kiwango leo ustadhi atalala msikitini. Na ndio tuna pledge, tunasema wajitolee wahisani wema watutengezee madarasa na nyumba ya mwalimu insha Allah. Hiyo itakuwa ni neema kubwa. Kama sivyo watu waanze kuchanga, nipate mawe ya foundation, nipate chuma, tuanze foundation ya madrasa na nyumba ya mwalimu, ambayo hiyo tutaanza hapa mbele ya msikiti. So tukipata chuma, tupate na mawe ya foundation, mchanga, ni vitu na kokoto. Inahitajika pesa mingi kuanzisha hiyo shughuli. Lazima tuwe na kama 150,000 hivi ndio tuanze vizuri na material tupate, tujenge madrasa hapo na nyumba ya mwalimu. Hiyo ni foundation kuanza, ni ile ya kuanza. Hapa ni kijijini, kuna kazi pia. So alhamdulillah, lakini tunashukuru rangi inapakwa pia. Kama nilivyosema hapo kwa gari nje, ni kwamba kuna changamoto, mchele iliingia maji, ustadhi alikuwa ameweka huko kwake, kwa sababu ndio hifadhi mzuri zaidi ilikuwa ameweka huko, kwa sababu hata haijawahi ingia maji tena hiyo nyumba. Leo ilipita, mchele ikaingia maji, unga ikaingia maji. So alhamdulillah, kama tulivyosema, tumefanya replacement, tumeleta chakula ingine, mchele, sukari, unga, mafuta, tende bado. Nimesema tusikose tende. Ikiisha unanieleza tende, already niko na njia ya tende inshallah ya hapa katika msikiti Omar bin Khattab. Hizi ni baraka na neema za huu msikiti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, na tunashukuru japo kwa uchache, tunasema alhamdulillah, kwa sababu kila tukikaa mambo yanakuwa sawa, na inshallah tunatarajia mengi tu Mungu akijalia, pole pole ndio mwendo. So pia nashukuru wale ambao wamekuwa wakipaka rangi, Mwenyezi Mungu awajaze fi dunia wal akhirah, awajalie, awafutie madhambi zenu, awajalie saumu zenu ziwe ni zenye kukubalika. Yule ambaye amejitolelea rangi tumemtilia dua juzi, tunamtilia na leo, Mungu ambariki. Wale ambao wanajitolelea chakula, yule ambaye anajitolelea, Mungu yoyote ambaye anatoa chochote kwa ajili ya program hii ya feeding program, Mwenyezi Mungu amlishe, ampe zaidi, asikose inshallah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mimi sina mengi, wa afwa minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi.